Yes, bana, aliyekuwa nyota wa Simba Bernard Morison baada ya masaa machache tu ya kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin kutimuliwa, aliposti kwenye Insta story yake na kuandika "See you soon Tanzania", huku akiwa amevalia uzi wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ama uzi wenye rangi na bendera za Tanzania. Kwa hiyo Morison akaposti hivyo kwamba anarejea hivi karibuni Tanzania na akiwa amevalia mabegi akiwa katika uwanja wa ndege, kitu ambacho kikaleta maswali na mijadala mingi katika social media. Kwa nini Morison aposti baada ya Pablo kutimuliwa? Lakini pia wengine wakajiuliza anarudi kwenye klabu gani? Tunafahamu kwamba Simba wameshamuaga na pengine wamemtakia kila laheri katika klabu ambayo anaelekea. Lakini pia inaelezwa Young Africans na Morison washamalizana, na hiyo ni kupitia kwa Jemedari Said ambaye ni mwandishi wa habari wa EFM, aliweza kuweka wazi kwenye peji zake kwamba Morison na Yanga wamekwisha kumalizana. Kwa hiyo basically atakuja kuwa mchezaji wa Yanga msimu unaokuja. Hiyo ni kutokana na post ya Jemedari Said. Lakini pia Bernard Morison amefanya interview na Saleh Jembe. Kama tunakumbuka, wakati Morison sakata lake la kutaka kuondoka Yanga na kuelekea Simba, alifanya interview na Saleh Jembe na kukanusha vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kwamba yeye alikuwa anapigiwa simu sijui na rais wa Simba kipindi kile, nafikiri utakuwa unakumbuka vizuri. Sasa hivi tena amefanya interview na Saleh Jembe katika sakata lake hili la kumaliza contract, na taarifa ambazo zimetolewa na Saleh Jembe kupitia page yake ya Instagram, amesema kwamba Morison ana nia ya 100% ya kuendelea kusalia Simba, lakini changamoto pekee ambayo anakutana nayo ni kwamba CEO Barbara Gonzalez hamtaki Bernard Morison, yani hataki Morison aendelee kusalia kwenye kikosi cha Simba, na hivyo amefanya efforts zote na alikuwa hana shida na mtu yoyote, viongozi wote wanapenda, wachezaji wenzake wanapenda aendelee kusalia, lakini CEO peke yake ndiyo ambaye hataki Bernard Morison aendelee kusalia kunako kikosi cha Simba, kitu ambacho kimemletea changamoto. Na hii ku prove his statement, Bernard Morison wakati ambapo ameshasimamishwa kwamba hatocheza tena mpaka msimu utakapomalizika, alikutana na kocha Pablo katika siku yake ya kuzaliwa, na kocha Pablo alimpelekea jezi ya Simba, Bernard Morison akamsainia, wakawa wanacheka. Hii inaonyesha kwamba kulikuwa hakuna tatizo baina ya Pablo Franco Martin kama kocha mkuu wa timu pamoja na Bernard Morison, lakini kama ilivyokuwa analyzed ni kwamba viongozi wa Simba haswa Barbara amekuwa hamtaki Bernard Morison. Hem, niachie comment yako. Wewe unahisi ni sahihi viongozi wa Simba kumtema Bernard Morison kwa sasa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,